Hapo hapo nikiongezea nitataja list ya wasanii Marekani ambao waliweka hii kauli kwamba wao wanatakiwa walipwe pindi wanavyofanya interview
Yeah.
Interview.
Yeah.
yoyote ile na kuwa kwenye jarida lolote. Marekani iko tofauti kidogo,
Lolote.
Yeah.
ukiweka kwenye jarida basi kuna kafungu kako pale kapo.
Ka percent.
Sijui kwenye upande wa interviews, lakini naona interviews hizi nyingi ambazo wanafanya maybe Vogue, I'm sorry, Vogue maybe inakuwa za kushtukiza au entertainment zile zinakuwa hazina malipo.
Mm. Yeah.
So hao ni wasanii ambao waliwahi kuqualify na kusema kwamba wanahitaji walipwe wakati wanaitwa kwenye interview yoyote, especially zile podcast. Wa kwanza ni Soulja Boy.
Yeah, sure. Soulja Boy, yeah.
Soulja Boy.
Soulja Boy alishawahi kusema mimi siwezi kwenda kwenye podcast yoyote wala interview mpaka mnilipe pesa. Msanii mwingine ambaye alikaa kipindi kirefu bila kufanya interview yoyote miaka 7 mfululizo alikuwa ni Beyonce.
Mm. Okay.
Beyonce alikaa muda mrefu sana bila kufanya interview yoyote, na alisema siku ambayo atafanya interview na kituo chochote au sehemu yoyote basi lazima kimlipe kupata exclusive.
Sijamuona kitambo.
Na
Hey.
alionyesha charges ni pesa ngapi for interview?
Za Beyonce. No, Beyonce aliongea tu.
Mm.
Yeah.
Na Soulja Boy?
So, Soulja Boy ndo alisema, yani mimi you need to pay me.
Kiasi.
Hakutaja kiasi.
Hajataja kiasi, okay.
Yeah, you need to pay me. So mshikaji mwingine ni Kanye West.
Mhm.
Alisema yeye afanye interview tena, yeye alikataa kabisa kufanya interview.
Yeah, kwa sababu interview zake ni content.
Kanye West.
Yeah, ni content. Justin Timberlake pamoja na B.O.B. Can I get that hair playing the night stars and shooting stars.
Yeah.
So hao ndo wasanii kwa Marekani ambao walikataa kufanya interviews mpaka wapewe pesa.
Nishasikiaga story za Nyashinski kutoka Kenya.
Yes.
Ashakuaga na hizo story kwamba lazima alipo kwenye interview ili kutokea kwenye kituo chako cha TV au radio.
Kabisa. Sijamuona kitambo naye akipata interview.
Yeah. But later on nilimuona pia akifanya mahojiano na kituo kikubwa sana cha NTV kutoka Kenya.
Akasema.
Aliclarify kwamba hizo zote ni stories tu na mimi sijawahi kusema kitu kama hicho. Kwanza akamuuliza hata mtangazaji wenyewe, kwani mimi umenichaji fedha wakati nakuja hapa? Akamwambia no. So hizo ni stories tu ambazo watu wanazisema. Mimi sijawahi kuchaji for the interviews.
Nikimbishi bongo sasa shai kusema. Lakini ilikuwa tofauti, ilikuwa nazungumza kwa watu wa online. Kwamba ukija kwangu we mtu online unataka content, weka mzigo mezani.
Lazima ulipe.
Yeah.
Nikimbishi, lakini after that nilikuwa namuona anafanya. Unajua hizi interviews zinakupa mileage wewe pia.
Sana, sana.
Of course, nilikuwa napitia baadhi ya sehemu interview na kiuhalisia interview kwa msanii ni way of promotion kwa kazi yake, lakini pia kwa kituo ni namna ya kuendelea kutengeneza content.
You can't escape.
So I think ifike time wote wakae kwenye line ambayo kila mtu ata benefit kwa upande wake.
Yeah, you can't escape.
Sheria za mbele na huku kwetu ziko tofauti kidogo, so hatuwezi kuforce msanii ukitaka kuja kwenye interview basi tukulipe. Mazingira ya kwetu na ya mbele ni tofauti kidogo. So tuangalie pia na brand yako imefika kwenye level gani.
Kabisa.
What do you provide ukija kwenye interview yangu? Au unless otherwise.
Kwa Tanzania.
This is the Cruise.